Sema, wewe ndio jibu la maneno niliyokosa. Tabasamu lako tu limenitulia, kila ukinipita dunia inazimia. Usiende mbali, baki hapa.
Dada angaluka. Daiza. Emi. Ni wangu wakinoe. Alasa ninage ngate.
Uli hakukele ngate ya.
Mhm.
Otuba.
Natuba lulu niyo.
Aya bwana.
Aya, obe.
Dada, naomba juisi ya Orange.
Juisi gani? Orange.
Ile. Dada, samani, mambo?
Poa.
Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Nahisi kama nakufahamu vile.
Mbona sina uhakika, ushakunaona wapi?
Nimekufananisha dadangu, samani.
Nyo, malaya tu.
Yenye utamu, moyo wako tu.
Osman mwanangu, umefikia wapi katika mipango yako?
Mama, naendelea kulifanyia kazi, ila kwa kuwa Mungu yupo, natumaini kila kitu kitaenda sawa.
Nakuombea kwa Mungu mwanangu, ila nikwambie kitu. Hivi kwa nini usisahau yote yaliyopita nyuma ukaanza moja? Kwa nini usiweke nukta kuliko ni hiyo koma uliyoanzisha? Najua hiyo koma uliyoanzisha utafufua mambo mengi mabaya mwanangu. Nisikilize mimi mamako.
Mama, ila kumbuka yule ni mke wangu. Haya maamuzi nimeyatoa mimi kutoka kichwani mwangu. Kikubwa ninachohitaji ni baraka zako tu kutoka kwako, ili jambo nilitekeleze na sio kunikatisha tamaa katika ile nililolianzisha. Kwa jambo nimelianza, naomba nilimalize.
Osmani, nakuhurumia sana mwanangu.
Yule ni mke wangu mimi, na ile yenyewe umeanzisha, nitahakikisha nimelimaliza.
Hello? Eh, bro. Nilikuwa namfuatilia huyu dada, nishapajua anapokaa. Okay, sawa. Sawa, nishapafahamu.
Nisikilize binti, unaouona hapa ndio uhalisia wangu. Hivi ndivyo nilivyo. Nimekuja hapa kukupa onyo. Nimekuona pale ulikuwa ukizungumza na ndugu yako, unataka kuzungumza habari zangu. Sasa basi, ukiruhusu tena kufungua mdomo wako kunizungumzia mimi, nitakunyamazisha milele.
Ndio kama hivyo Shem nilivyokuelezea. Toka jana kaka alivyoondoka, hajarudi nyumbani mpaka leo. Alafu yani sio kawaida yake. Unachonichanganya zaidi, siku mbili hizo ulikuwa naye karibu. Sasa unaposema eti hujui alipo, mimi sielewi.
Ni kweli sikatai. Kaniki ni rafiki yangu na ni ndugu yangu pia. Kwa hiyo siwezi kukataa kwamba sikuwa naye. Nilikuwa naye kweli. Umeona, lakini hilo swala mimi kwangu ni geni unavyoniambia kwamba hajarudi nyumbani. Umeona, kwa hiyo nitajitahidi pia kwa uwezo wangu kumtafuta. Hivi ulishajaribu kwanza njia nyingine labda kumtafuta ikashindikana?
Njia nyingine labda rafiki yake Kasanchu. Na Kasanchu mwenyewe ndani ya siku 3 hizi, yani hata eleweki.
Alikuwa akija nyumbani anaongea vitu ambavyo yani sijui Kaniki nakupenda, sijui Kaniki hivi. Mimi nashindwa kuelewa hapa katikati walikuwa wanacheza mchezo gani. Yaani unajua sielewi.
Okay, yule ni mwanaume, huenda kaenda kwenye utafutaji, kwa sababu sisi kwenye utafutaji huaga tunazamia. Usishangae tu siku mbili hizi, ushangae kakaa wiki, wiki mbili, miezi, mwaka, akarudi kawa bosi huko, watu tunaishi vizuri. Umeona? Kwa hiyo wewe usijali kuhusu hilo, usiwaze sana. Mimi pia nitajitahidi kwa uwezo wangu, nitamtafuta ndugu yangu.
Wasiwasi ni lazima, maana sio kawaida yake. Basi sawa Shem.
Sawa.
Hapa ndo kwake. Karibu sana.
Asante. Nilijua nitapotea kwa maelezo aliyonipa. Nina taarifa zako.
Samahani, taarifa zipi?
Sai aliniambia anaenda kuwa baba. Kwani kuna ubaya?
Hapana, nimefurahi tu kusikia hivi.
Umefuata nini hapa?
Sai, si unaona tuna mgeni? Baadaye mkirimu ndo kwanza wanamfokea.
Nakuuliza wewe je, umefuata nini hapa?
Nilikuja kumjulia hali mama Kijacho.
Mimi na wewe tulishamalizana. Kwa nini unanifuatafuata? Eh? Toka kwangu. Zuu, sio kila mtu anayekuja hapa akasema ni rafiki yangu na kumpokea na kumweka ndani. Wengine wanakuwa ni maadui zangu. Kwa nini usinipigie simu na kuniuliza kuna mgeni amefika hapa? Eh?
Nimekuelewa. Lakini naomba kujua huyu ni nani?
Sina jibu la swali lako.
Sai. Kwa hiyo yule mwanamke ndo anayekufanya wewe kila siku uniambie mimi nitoe hii mimba, si ndo maana yake? Sasa nakwambiaje? Hii mimba sitoi.
Vipi ile kazi niliyokupatia umefikia wapi?
Kiukweli nilipofikia ni pazuri na hivi karibuni naenda kumaliza. Labda ungenipatia muda kidogo.
Mimi najua kila kitu na hawezi ukaniongopea sehemu hata moja. Ipo hivi, muda niliokupatia unatosha na haina haja kuongeza muda mwingine. Mimi naona kuanzia sasa hivi achana na hilo swala, nitalifuatilia mwenyewe, kwa sababu nilikwambia Kaniki ana nyota kali sana na namhitaji, lakini wewe unaleta mapenzi. Sasa basi, swala la Kaniki niachie mimi mwenyewe. Neno langu ni kama sheria, ninapoongea lazima ulitii. Hivyo wewe fanya mambo mengine.
Lakini mshirika, Unaona hata mwendelezo wangu unakuwa ni mzuri na kila kitu naenda kukimaliza sasa. Inakuwaje leo unakuja kunikatisha?
Mimi mwenyewe nitalikamilisha hilo jambo.
Moyo wako tu usininyime, nipe mapenzi yenye utamu. Moyo wako tu, baki na mimi, baki na mimi.
Sai, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Jay?
Kivipi yani?
Ninapomtuma kazi zangu huwa afanye kwa wakati. Kinachonisikitisha zaidi ni ujirani wako wewe na Jay. Kuna kitu gani hapo kati yenu?
Ni kweli Jay alinipa kazi. Alinipa kazi ya kumfuatilia Kaniki na kuhakikisha kuwa anakuwa naye katika mahusiano ili tu kuweza kuipata nyota yake. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba naona hajishughulishi na chochote, ni kama vile anabweteka sasa.
Mara nyingi ninapotoa kazi zangu huwa sipendi masiara, au na wewe umelewa na mapenzi?
Mshirika, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi na mapenzi ni vitu viwili tofauti, yaani ni maji na mafuta, haiwezi kukaa pamoja. Ni yeye tu mwenyewe Je, naona kama analewa na mapenzi. Si unajua watoto wa kike hawawezi kujishikilia sehemu ambapo wanakuwa wamependa. Kwa hiyo ni uzembe wake yeye mwenyewe.
Ninachokiona mimi hapa mapenzi yamemkamata.
Hata mimi naona hivyo. Yule ni mdhaifu sana kwenye mapenzi, yaani hajiwezi kwa lolote.
Sasa huu mchezo mmeuanzisha, acha niingie jikoni mwenyewe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na simu, kwani vipi?
Ulikuwa unaongea na simu? Simu yenyewe kwa
Wewe.
Tajua nyumbani si mahali.
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Eh? Nimeshakwambia nilikuwa naongea na simu. Kwa nini unapenda kunichimba chimba? Kwa hiyo uniamini, si ndio? Uamini kuwa nilikuwa naongea na simu?
Sasa haya yote yanatokea wapi?